Ili kupata habari zetu kila siku, tafadhali bonyeza subscribe kisha alama kengele. Mbengo TV, we are the best.
Tuianze dunia, tuitafute dunia, tuizungumzie dunia. Maisha ya ndani ya Vaileth yamekuwa kizungumkuti, yanazunguka, haelewi mbele wapi, nyuma wapi. Kila siku linakuja jipya. Tuje tuilileti na maisha ya kawaida kwa Vai. Kuna chochote ambacho kinatokea kwenye dunia, ndani ya dunia, kilishawahi kumkuta kwenye maisha ya kawaida?
Na amna, sijui vingine vipo, naweza nikasema vipo vingine ambavyo ni vya kawaida. By the way, dunia tunafundishwa vitu vingi. Yaani kuna baadhi ya vitu mimi mwenyewe nacheza hii character nasema kumbe kuna hichi. Kama kuna sini moja hivi kwamba mwanamke inatakiwa ukitoka kuoga usiwe unajificha ficha sana kwa mumeo, sijui nini, unaelewa, yani ile najifunika shuka, sijui. Kwa hiyo nikaelewa kumbe mtu ukitoka kuoga since na hiyo story nikamuuliza dadi, kumbe mtu anatakiwa ufanye hivi ufanye hivi. Kwa hiyo kuna vitu pia nimejifunza kwenye dunia. By the way, hakuna kitu ambacho kinashabiana na maisha yangu. Inawezekana vipo, lakini sisi yeah, ni vya kawaida sana.
Vya kawaida, sio vile vya ndani kabisa. Natamani nifahamu kitu kimoja. Sini gani ilikuwa ngumu kwako kuitengeneza ndani ya dunia?
Sini ambayo ilikuwa ngumu. Ngumu, kuna sini hiyo. Sini kwambie Mungu wangu. Sini zangu nyingi nazipenda, lakini sini ambayo ilikuwa ngumu, yani nilijaribu kubeba uhusika sana, yani ilinichukua sana, ile sini ambayo nashika simu ya Manyanya, nakuta chatting ile ya amestay hivi, nakuta chatting za mwanamke hivi. Nikajaribu kufeel kubeba huo msalaba ni mzito, yani sijui utasikia hata kupiga kelele. Kwa hiyo ile sini ilinichukuaga sana. Sana sana sana.
Ulishawahi kutana na scenario ya design hiyo kwenye maisha yako, ukakuta message za kwenye mahusiano huko nyuma?
Hapana.
Haijawahi kutokea.
Yeah.
Wakati unafanya kile kitu, ulifeel nini inside you?
Yaani ni mara nyingi mimi nacheza karakta ya mtu. Yaani nimemvaa Vaileth kwenye dunia. Yaani nacheza karakta ya Vaileth kwenye dunia. Kwa hiyo nikajaribu huyu Vaileth the way alivyokuwa anamtreat mumewe zile. By the way alikuwa mjeuri kweli, lakini hakustahili kupitia yote hayo. Yaani nikajaribu kubeba huu msalaba, mbona kama ni mzito? Yaani ni kitu fulani kikubwa kiuhalisia tunacheza tu, lakini kikukuta
Huwezi kuhimili.
hivyo, yeah.
Natamani nifahamu kitu. Mapokezi ya mashabiki zako nje, kwa sababu tunajua ile ukipita, huyu dada anapitia vitu vingi. Kwako inakuwaje ile?
Nakuwa proud sana. Yaani kuna sehemu mimi nikienda mtu anasema hey, yes, yaani mpaka nakuona hivi, kwa nini wewe na Manyanya nakufanya hivi? Kwa nini Mati? Naona kumbe nilichokuwa natamani nikiwasilishe kwa watu kwa asilimia kubwa kimefika. By the way, watu wengi wamenielewa. I mean nimejaribu kuburudisha watu na kuelimisha kwa namna yake. Kwa hiyo yani nakuwa proud mno.
Okay.
Sana sana, siwafichi.
Sawa sawa.
Hata zile comment unakuta mtu ana comment Mati sijui nini, ole wako tu mimba za Mati, sema kumbe watu tunawa touch, yani kuna mtu anajifunza, kuna mwingine namchukua zaidi.
Unamchukua zaidi, anaumia sana kutokana na kila kitu.
Yeah. Yeah.
Natamani nifahamu kitu kimoja. Mafanikio ya dunia kwa upande wako. Hapa kati ulisema kabisa tulikuwa tumeanguka, hatukuelewa tunaenda wapi, tunarudi wapi. Mafanikio ya dunia, mapokezi yake yamemtengeneza Vaileth yupi kwa sasa hivi?
I say, sijui nisemeje. Siwezi nikasema project nyingine nilizofanya hazikunipeleka mahali, hapana. Kila project nilofanya ilikuwa na mafanikio, lakini ya dunia naweza nikasema kuna vitu vinatokea unasema Mungu, kumbe tulikuwa tunastahili, yani tunastahili tufikie hapa, tunastahili tupate haya matunda, tunastahili watu wa appreciate kwa kitu ambacho tunakifanya. Kwa hiyo kimenipa matokeo mazuri. I mean, kuna vitu vingine vikubwa tunaviona na inshallah kuna vitu vingine vikubwa zaidi vitatokea. Kwa hiyo dunia at least imetuvukisha sehemu fulani. Kutokana na changamoto ambazo tulipitia hapa kati, imekuwa rahisi sana kunyanyuka. Hata sisi tunamwambia Mungu, asante.
Okay.
Ndio.
Sawa sawa. Tukimtazama Manyanya tunamuona ni mwanaume wa aina gani kwenye dunia? Ni mume wa aina gani?
Manyanya kwenye dunia ni mwanaume mzuri, anaelimisha, lakini huku mwishoni ndo ameenda kuharibu haribu, yani amekuwa sasa
Sababu ya kuharibu unahisi ni nini?
ni mimi kutokana na situation ambayo nilianza nayo mara ya kwanza, lakini pia nilimwomba msamaha nikajutia. By the way, kwa mwanaume yoyote ilibidi sasa afanye chaguo. Mimi ni mkewe, ukiacha yote Unaelewa, ukiacha kwamba wewe uko na mimba sijui nini, ilibidi tu tuseto baadhi ya vitu tuendelee na maisha. Lakini yeye kwake imekuwa ngumu kwamba ana mtoto wangu. Tunakuta anakujibu sasa siwezi nikaachana naye kwa sababu ana mtoto wangu. Lakini ni vitu fulani hivi vigumu kwa pale. Huwezi kumwambia mtu hivyo. Huwezi kumwambia tu mkeo from nowhere siwezi kaachana na mchepuko kwa sababu ana ujauzito wangu. Like serious. Unaona kabisa ni hapo ndo alipoanza kuzingua.
Okay. Natamani nifahamu hivi. Ukivaa viatu vya Manyanya, tuseme wewe ndio uvae viatu vya Manyanya kwenye hii nafasi yake. Huku kuna mchepuko, huku kuna mke. Kwako ungeenda wapi?
Kusema kweli mimi ningebaki na mke wangu. Haijalishi. Unajua Violet ni mtu fulani ambaye kweli alikuwa mjeuri, alikuwa na ignore, lakini hanampenda mumewe, hajawahi msaliti, hajawahi fanya chochote, sijui unanielewa. Yaani sijui nikwambieje. Kilichokuwa kibaya kwake ni ujeuri, sijui ubishi, lakini pia alibadilika. Sijui unaelewa, alikubali kubadilika kwa sababu yake. Isitoshe anampenda, hajawahi mchiti, hajawahi fanya chochote. Kwa hiyo mimi ningerudi tu kwa mke wangu. Ile mimba tungerea. Mimba sio naniliu, yani of course ni kitu kikubwa, lakini tungelea kwa namna nyingine kuliko yeye kusema kwamba niende sasa, yani unaona pale mapenzi yamerudi kwa Mati, kule anaogeshwa maji ya moto, sijui maji yenye sijui maziwa. Kwa hiyo unakuta vimemchanganya hivyo vitu, yani mpaka anakuta jamani jamani.
Mke ufanyi. Inabidi ufanye ili na wewe mumeo arudi.
Sasa kwa mwanaume ambaye anakupenda anaweza kaona hivyo kwake kwa huko, afu akaja kusema jamani, nataka hichi, nifanyie hichi, na kama alivyokuwa zamani alikuwa anasema mbona mdada kavaa nguo nzuri, natamani uvae nguo fulani. Kwa hiyo angekuwa anaisemelea. Hichi alichokifanya kwa Mati this time anakosea.
Okay.
Yeah.
Sawa sawa. Natamani fahamu hivi. Hii hali ya mumeo kuwa mchepuko kwako inakukata vipi?
Kuwa na mchepuko kiuhalisia, hata wewe ungekuwa tu nyumbani ingekuwa inakukata. Yaani mwanaume wako anarudi, unajua kabisa huyu itakuwa ametoka kwa mwanamke mwingine, afu ndo aje sasa kwangu.
Toka sehemu fulani.
Mimi tena nimtreat ile like nipike, nihangaike. Hivyo
Haiwezekani. Yaani nijua umetoka mchepuko afu nikutreat vizuri?
unaweza.
Ndio maana nakuuliza kabisa.
Ndio nakwambia ni ngumu, yani hivyo viatu kuvivaa. Oya, wale ambao wameolewa na wake wawili kudadeki wana moyo sana. By the way ni ngumu. Yeah.
Sawa sawa. Uhalisia huu, uhusika huu wa Matilda, uhusika wake wa kuwa mchepuko kwenye hii filamu ya Dunia, kwako unauonaje kwanza? Maana Mati
Mati ni wa moto. Yeah. Uzuri kwenye dunia kila mtu amecheza pati yake kama hatakuja kufanya tena. Yaani kila unayemgusa unaona kabisa huyu ana njaa. Yaani ukimwangalia kasi unaona anavyo act. Ukimwangalia Manyanya unaona anavyokamia. Ukimwangalia Mati unaona kabisa kwa hiki Manyanya sidhani kama anaweza katoka. So unaelewa? Mtoto fulani wa 2000, by the way nafasi yake kaicheza vizuri, unaona kabisa anashawishi, michepuko ndo ikasapotiwa, yani pale kukuta ye. Acha amecheza vizuri, ameperform vizuri Mati.
Iko vizuri.
Yeah.
Baada ya kusikia Mati anachomoka, ilikuwaje kwa upande wako?
Ilituchukua sana.
Oh yeah.
Situation ya Mati kubadilishwa.
Oh yeah.
Na wish mashabiki wangekuwa wanaona. Almost sijui nahisi ni wiki nzima tunapewa hiyo taarifa kwamba kwanza tulikuwa tukienda naye location, unaona kabisa anapata changamoto, mnamuonea huruma. By the way tulikuwa tunatamani kila siku tunatamani hivyo hivyo. Yaani hata akipata nguvu kidogo tushuti, kwa sababu ni mtu ambaye tumetoka naye mbali by the way, yani alafu Mati, yani Mati kubadilishwa sio tu mashabiki, hadi sisi ilituchanganya zaidi.
Iliwakata.
Mno.
Okay.
Tunatafuta Mati mpya, unaona kabisa inatutafuna. Yaani oya Mati hapana.
Yeah. Sababu kubwa ya Mati kuto kuwepo kwenye Dunia ilikuwa ni nini?
Nakuumwa, Mati anaumwa.
Oh yeah, anaumwa. Nini hasa? Watu wengine wanasema mbona mule tulikuwa tunamuona kama ana mimba ama nini? Kila mtu ana jicho lake unajua. Ila mashabiki mna commentigi umbea. Hey. Wengine kama wanasema
Mashabiki anaona kesho. Kuna shabiki anaona kesho. Unajua
na kesho yenyewe inakuja kutokea hiyo hiyo ambayo yeye amekuja kuiona.
sijui, sitaki kujua. Mimi sitaki kujua, lakini kuna mashabiki wanaona hadi kesho. Unaona kabisa mtu anasema hiki kitatokea, hiki kitatokea, hiki hii ndio. Kwa hiyo Mati anaumwa, kwa maelezo nahisi mwenyewe mnaweza mkafanya naye interview akawaambia. Ila ni ana changamoto, anaumwa, anahitaji mapumziko sana.
Tutazungumza naye. Sawa sawa. Marefu.
Yaani inatakiwa apumzike sana kwa muda mrefu. Sasa hatukuwa na option nyingine.
Okay. Sasa kuna baadhi ya watu wakanasema huyu Mati anafaa kabisa kuwa mchepuko kwenye maisha halisi huyu.
Yuko vizuri.
Wanaume sasa hapo, oya, naona DM yake ilikuwa inachangamka.
Oya.
Mtu anasahau kabisa kama pale tunaigiza, anajua tukitoka hapa huyu Mati mimi nikienda kwake.
Anafaa kabisa huyu. Huyu wa kwangu kabisa, nikienda kwake nitawekewa maziwa nikaoge.
Yeah. Ogeshe maziwa.
Nitapikiwa vyakula vinavyoeleweka, nilishwe kabisa.
Jamani, jamani, wanasahau kwamba zile Mati anachokifanya ni ile tu ni anapewa maelekezo, fanya hivi. By the way, hata mimi napewa tu maelekezo kwamba fanya hivi, fanya hivi. Sasa mimi ninavyowasilisha ndo nakuteka.
Ndio inakuwa kipengele pale.
Yeah, kwa hiyo Mati wanaume hapana hapana.
Wanaume tuwaeke pembeni, tuwaache tu kama walivyo.
Acha tu.
Na natamani pia nifahamu hichi. Ilishawahi kutokea umesalitiwa kwenye maisha halisi ya Vaileth huyu wa nje, sio yule wa kule kwenye dunia?
Hapana.
Haijawahi kutokea. Kwa experience ya kuitazama kwenye dunia, unajifunza nini siku ikija kutokea, nini hasa unahisi unatakiwa ukifanye?
Dunia imenifunza kitu kikubwa. Ukiacha tu dunia pia. Nimeanza kuelewa mwanaume anaweza akaenda kwa mwanamke kwa sababu afu ndo akaja akampenda. Yaani mwanaume anaweza akawa na mwanamke, anaweza akawa na mkewe, akawa na mchepuko, sila simpende mchepuko wake akampenda mkewe by the way, lakini the way wanavyoishi ndo wanavyompenda mtu. Kwa hiyo yani kilichonifunza kwenye dunia kwamba hata kama situation gani ambayo tutapitia, yani hata iweje, yani mimi sitaweza kumwacha mwanaume wangu hata iweje, still si labda aseme sasa wewe sikutaki, sikutaki tuachane hapo sasa uwezi ukawa king'ang'a, lakini from nowhere tu nimekufumania tuachane, hapana.
Hata iweje. Hata ukimfumania. Hata akisema hakutaki.
Kuna namna inatakiwa tupambanie. Unajua sehemu uliokuwepo kuna mtu anatamani awepo hapo, kwa hiyo ukitoa mguu yeye ameweka mguu.
Okay.
Tunaelewa. Pia unaangalia background, maisha mlotokea na mtu, unaona wanaume sasa hivi kuchiti, nisemeje mimi imekuwa kawaida sana.
Ni kitu cha kawaida. Nachoshukuru mimi wa kwangu hajawahi kuchiti. Popote ulipo matunda yako nakupa.
Utakuja ulie vibaya. Utakuja ulie vibaya wewe.
Mbona umeongea kwa herufi kubwa we dada? Ni kwamba unaniombea nije nikulilie kwenye miguu yako.
Namna
Huyu dada mbona ameanza na niliu?
hamna.
Vai, unajua kuna watu wanatamani kumfahamu tofauti wa Vai wa kawaida na Vai wa kwenye dunia. Tofauti wao wakoje?
Wasichokijua kuhusu Vai wa kawaida na Vai kwenye dunia. Vai wa kawaida ni mpole, mcha Mungu, sijui. By the way, sifa kuu ni
Hii ya upole hii naipenda sana na ni kweli, ni mpole, sio mkorofi.
sipo kama nilivyokuwa kwenye dunia au kwenye movie nyingine, character nyingine. Mi ni mpole mno, najiheshimu mno.
Okay, hii naijua hii ya upole. Hii ya upole siwezi kuikataa, hujaongopa.
Yeah, useme
Siwezi kuikataa kwa sababu sina kujua. Na natamani pia nifahamu kitu kimoja. Kuna makampuni labda alishawahi kumtafuta Vai kwa ajili ya kufanya naye kazi kile kipindi ambacho hayuko kwa Baba Asma, lakini pia hata hivi sasa umerudi hivi na unafanya kazi.
kipindi ambacho ni sio kwamba sikuwepo, kipindi ambacho hawakuniona nafanya kazi, approaching zilikuwa nyingi.
Haukuonekana, yes.
By the way, walikuwa watu wengi wananitafuta.
Okay.
Wengi jamani, hata wengine sikuwahi kuwafikiria. Unaona mtu anasema tunaweza tukafanya kazi. Nikamwambia hapana. Tunaweza tukafanya kazi, mtafuteni Baba Asma.
Nini hasa?
Yaani yeye ndo ana mandate ya kuniambia kwamba nifanye kazi sehemu fulani au hii. Mtu yoyote ambaye anataka kufanya kazi na mimi basi anamuona yeye kwanza, wakiconfirm ndo anakuja kuniambia.
Sawa sawa.
Ndio. Kwa hiyo zipo hadi hivi ipo, kuna watu sema tu ile mna bado havijatimia timia, lakini inshallah.
Kwa maana inshallah tuseme Mwenyezi Mungu atafungua kila kitu.
Amin.
Amina. Natamani nifahamu mtoto ana miaka mingapi?
Mwaka mmoja na miezi 8.
Sasa hivi tunaitwa bibi. Mimi ni mimi na ni kweli hivi nikaitwe bibi?
Amekuwa mkubwa.
Amekuwa mdada.
Amekuwa mdada.
Kwa maana tunategemea ndoa hapa na shemeji.
Inshallah, inshallah.
Lini?
Tawaambie. Wewe tena ndo kukosa.
Mimi siwezi kukosa na hilo nalijua. Kwanza mimi nitakuwa kwenye sekta ya kula.
Sasa
Afu huko kwingine nitafuata baadaye, ila kwenye sekta ya kula hapo natakiwa niwepo na hilo nalijua.
usijali, usijali, inshallah.
Sawa sawa. Una gari gani sasa hivi?
Mbengo.
Mdomo koma.
Kia Mungu. Bado mimi ninunue gari nisiposti. Nife.
Mdomo koma. Koko.
Bado inshallah, inshallah.
Tutegemee.
Amina.
Lakini unatumia simu ya milioni 2 nawe dada.
Emu usinifanye nikalogwa.
Basi ndugu zangu, niseme tu ukweli, ndugu yetu anatumia simu ya milioni 2, sio kwamba anatumia simu ya 20,000 au 30,000. Anatumia simu ya milioni 2 na huo ni ukweli, na uwezo wa kununua gari ni anao ila hajajisikia. Tuseme tu ukweli.
Sasa gari milioni 2.
Gari sio milioni 2, gari mpaka milioni 10 na unapata.
Sasa. Na
Kama umefanikiwa kujenga. Kwanza nataka hivi, umefanikiwa kujenga?
nijenge wapi ndugu yangu? Namna sijafanikiwa.
Sema tu ukweli.
Ni mbea wewe dada jamani. Ui.
Kuna kipindi kile nilisikiaga kanunua kiwanja maeneo ya Tabata.
Mimi sijanunua kiwanja. Sijawahi. Sijawahi jamani, sijawahi. Kweli.
Huyu dada anaficha maendeleo yake, ni hataki watu wajue, ila kwa sababu na mimi sipendi watu wajue maendeleo yake, niseme tu ukweli, ana kiwanja japokuwa bado hajaanza kujenga, na akianza kujenga nitafikisha mpaka kwenye nyumba. Msijali, mnanijua. Mnanijua. Mimi naitwa Lane, nilikuwa na vai neno moja kwa mashabiki zako, nini hasa unawaambia?
Nawapenda sana. Nawapenda sana, Mungu awabariki.
Wanakuonea huruma sana.
Waendelee kutusapoti. Wao wakiangalia ndio sisi tunapata kula. Kabisa. Tunawapenda sana. Mwenyezi Mungu awabariki, tunawaombea, wabarikiwe sana.
Sawa sawa. Mimi niseme asante sana kwa muda wako. Tunaendelea, bado tupo hapa na tutazungumza na kila yule ambaye unatamani kufahamu kila kitu kumuhusu yeye. Mimi naitwa Lane na hii ni Mbengo TV. Niko kwa Baba Asma bado. Thanks for your time.